Monica akakubali aisee, japo ilikuwa namuoma, lakini kwa heshima mzee wake akawa amekubali. Ungekuwa wewe, ungekubali kweli hii hali? Ha? Hebu tuandikie hapo chini. Kutokana na maneno ya mzee wake Monica akaitisha kikao cha familia. Monica akasema, sikuchukii na sikuonee wivu Chika. Ni kweli najisikia maumivu na kusalitiwa kwa kila ambacho Pasco na wewe mmenifanyia. Nimeamua kuyaacha yote yaende. Nafanya hivi kwa ajili ya amani ya moyo wangu tu basi. Kwa hiyo kutoka ndani ya moyo wangu kabisa naibariki ndoa yenu. Pasco akasema, sina cha kusema kwa sasa. Sioni neno zuri la kukwambia, lakini naweza kusema tu asante. Hii ina maana kubwa sana kwangu na Chika, hasa mimi. Mama akauliza, kwa hiyo utahudhuria kwenye hiyo ndoa? Monica akasema ndiyo. Kilichofuata ni makumbato tu. Chika akasema, ingekuwa aibu sana kama usingehudhuria kwenye harusi yangu. Asante sana dada yangu. Bobo naye akasema kuna jambo anataka kuambia, ikabidi asimame kwanza. Akasema nataka kuoa. Mama akatoa mlio huku, nani huyo? Bobo akasema mpenzi wake na ana mimba kwa sasa. Kila mtu akashangaa, ni mwanamke gani ambaye umempa ujauzito? Jina lake ni Sharon. Kwa hiyo ana mimba ya nani? Yangu. Mama akasema hatujamaliza jambo moja, limekuja jingine tena. He, mzee yuko kimya tu, hasemi chochote. Monica akampa hongera tu mchizi. Chika naye akampa heshima yake pale na nini, kutungisha mimba sio mchezo. Siku iliyofuata Bobo akamleta mpenzi wake kumtambulisha nyumbani kwao. Mzee akauliza, unajua huyu jamaa ni mpambanaji lakini hana chochote kile. We mzee, umejipanga vipi kumhudumia yeye na mtoto? Labda hajakwambia, hakuna kitu anamiliki huyo, hata akili sio yake hiyo. Familia tu haisaidii, lakini yuko vizuri sana kwa kutia mimba watoto wa watu. Mchizi akasema anatarajia kupata kazi hivi karibuni na anafikiri pengine Sharon akae na Monica chumbani kwake. Mama akagoma, hakuna nafasi ya kulala huko, labda kama analala kwenye kiti, lakini Monica akawa amekubali. Kila mtu akashangaa hapa. Basi shukurani zikawa nyingi mno, naambiwa haya, ushapata sehemu ya kulala, kula vipi? Atakuwa nakula wapi huyo? Monica akasema hilo sio swala, yani kama ni kula basi atakula tu. Sasa kuna siku Monica akiwa anatoka kazini akamkuta Bobo analia, akasema wazazi wake Sharon wanataka atoe ujauzito, hawataki kabisa awe single mother mtoto wao. Monica akauliza, uliwaambia kuwa una mpango wa kumwoa? Nimewaambia, lakini wametaka nikajitambulishe na sina pesa ya kutosha, sitaki kumpoteza mwanangu jue. Inahitajika kiasi gani? Kama 300,000 hivi. Licha kuwa ni pesa nyingi sana, lakini Monica akasema atampa 200,000. Bobo alishukuru kishenzi kwa hiyo pesa isee. Sasa Monica leo amerudi kutoka kazini, lakini alipofungua kwenye kabati hakukuta nguo zake isee. Akashangaa kishenzi unaambiwa. Sharon akasema amezitoa nguo zake ili aje kupanga nguo za mwanae. He, Monica aliwaka kishenzi yani. Sharon akasema nilifikiri pengine hautakasirika. Kwa nini nisikasirike? Umeanza lini hii tabia eh? Na hiki chumba ni cha kwangu sio chako. Unanifokea, unanifokea na nina mimba. Sharon akaanza kupiga kelele hapa. Mara Bobo akaja. Acha Sharon aanze kulalamika anafokewa na dada yake na nini wakati yeye ana mimba. He, noma sana hii. Monica alikuwa amesimama tu anamtazama. Sharon akamtaka Bobo ampige masaji ya miguu na nini. Mimba hizi bana, noma sana ise. Usiku Sharon akamtaka Monica lale chini, eti anasikia joto kwa sababu mtoto anampiga piga tumboni. Akaanza kulia kwa nguvu na mbiwa. Ikabidi Bobo aje tena hapa. Sasa ikabidi Bobo alale na mwanamke wake kitandani. Kwa hiyo Monica atalala chini mazee kwa leo. Inaumiza eh? Hata mto tu wakamnyima ise. Yani atalala hivyo hivyo. Sasa siku moja Monica akamwambia mama yake kuwa hawezi tena kulala chumba kimoja na Sharon, maana amekuwa akilala chini wiki sasa. Lakini mama haoni kama ni ajabu hii, maana yeye ndo alitaka aje kulala hapa. Monica akasema ni bora atafute sehemu nyingine ya kuishi tu, maana anapewa mawazo tu muda wote. Pale pale Bobo na Sharon wakatoka. Bobo akatolewa chambo na mke wake hapa na nini, akasema haupaswi kuwa hapa, ulipaswa kuwa umeolewa kwenye nyumba yako mwenyewe na mume wako. Kwa hiyo wewe ndio ulipaswa kuwa hapa kwa umri wako na mke wako mjamzito huko kwenye nyumba ya baba yako. Dada Monica, una miaka 36 kwa sasa, unahangaika na mdogo wako ambaye ana miaka 27. Wewe ni beki tatu wa zamani tu. Haya maneno yalimuumiza kishenzi Monica. Mama alikuwa kimya tu, hasemi chochote kile. Unataka niseme nini? Umeyataka mwenyewe haya, usinihusishe mimi. Baada ya kukusaidia unaongea na mimi hivi? Kwa sababu ya 200 zako ndo unataka kuyaendesha maisha yangu? Umenifanyia nini ambacho wengine hawajafanya kwa kaka zao? Usijali, umeona hizi pesa ambazo unazisemea, nitafanya kazi na nitakulipa. Hii iliingia hadi moyoni mwake ise. Hana msaada tena kwa sasa Monica. Kuna watu unaweza kuwasaidia baadaye wakakusimanga kwa msaada uliotoa. Monica ikabidi achukue maamuzi ya kuondoka tu nyumbani, ni bora akaishi dukani kuliko kunyanyasika hapa. Mama akasema hadi kufikia hapo hauna mtoto, hauna mme, hauna hata cheti, una tabia mbaya tu, ifanyie kazi hiyo tabia yako mbaya, sawa? Tafuta njia ya kuibadilisha. Kwa hiyo baada ya yote hayo ndo unavyoniona, si ndio? Monica, usinifokee. Nimekufokea? Unajua nimejitoa kwa kiasi gani kwa ajili ya hii familia. Sijaenda shule ili Bobo na Chika wamalize shule zao. Nimeamka asubuhi mno kipindi ambacho wadogo zangu wote wamelala. Kwa hiyo hilo ni kosa langu? Hauoni familia uliyozaliwa? Naelewa mimi ndo mtu pekee ambaye nastahili kubeba huu mzigo. Umenifanya nijihisi kama unayamiliki maisha yangu. Kama haujui, nimefanya zaidi yako kwenye nyumba ya baba yangu. Wewe ni mtoto wa kwanza, ni jukumu lako hilo kuhakikisha kuwa wadogo zako wako salama. Ni Uzao wa kwanza na sio tumbo la kafara. Mama, ulijua nampenda sana Pasco, bado ukampeleka Pasco kwa mdogo wangu. Ulinikataza asinioe kwa sababu hana pesa, lakini ukampeleka Chika kwake. Hata hukufikiria mara mbili kabisa. Unadhani mimi nafikiriaje? Mama wa mwaka, angalia Bobo, nimemfunza mwenyewe mimi. Leo ananitukana huku namwangalia tu, lakini pia kama haitoshi, baadaye ukaungana na mke wake kunidhalilisha. Mama akasema, hivi unalijua tatizo lako? Umekuwa na wivu tangu ulipozaliwa, unahisi dunia nzima haipo upande wako kabisa. Monica akasema yeye ni mjinga, alitaka upendo wa mama yake na alifanya kila kitu ili mama yake ampende kama ambavyo aliwapenda wadogo zake. Monica kamwaga baba yake anaondoka ise. Mzee akampa baraka nyingi sana mwanaye anakoenda na nini akafanikiwe. Kisha bibi akawa amesepa. Mzee alikuwa amemind kishenzi unaambiwa. Ndio vile tu ana sauti kwenye familia yake. Si mnajuaga wazee wa hivi eh? Wapo wengi sana ise. Sasa Monica akaja hadi dukani kwake. Kwa hiyo kuanzia sasa atakuwa analala kwenye duka lake ise. Bora apageuze hapa kuwa sehemu yake ya kulala kuliko kuteseka sehemu ambayo hawamthamini kabisa kwa sasa. Sasa wakati Monica anafanya kazi hapa, akarudi bosi wake kutoka Canada. Alifurahi kishenzi kumwona kwa sababu hajamuona muda mrefu sana. Madamu akasema kitendo cha kuhamia Canada tu kimekuwa cha baraka kubwa sana kwake. Kila maombi anayoyaomba yanajibiwa. Ndani ya miaka 3 tu maisha yake yamebadilika kabisa ise. Madamu akasema hakukosea kumwachia kibanda chake Monica, maana anaona kazi zake ambazo anazifanya na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Mwisho madamu akasema ameanzisha academy ya fashion, kwa hiyo anataka Monica aende akaiendeshe. Monica akawa amekubali. Kwani unafungua tawi hapa? Madamu akasema afungui tawi Nigeria, bali anataka aende naye Canada. Hizi taarifa zikampiga kwenye komwe Monica. Monica akahisi huu ni utani, kama anataniwa hivi aise. Alishukuru kishenzi unaambiwa. Miujiza imeanza kutokea kwake pasipo kutarajia kabisa. Nikwambie tu kwamba unaweza kujihisi wewe una umuhimu mkubwa sana kwa mtu, lakini pindi ambapo atamaliza kukutumia na ukamaliza kazi, basi anakutupa pasipo wewe kutarajia kabisa. Na huo ndio kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Monica. Mimi naitwa Rio na hii ni Zuro TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.